Mtazamaji wa Global TV Online, leo nimemkamatia Rommy 3D, mpiga picha maarufu ambaye ni mpiga picha wa kwanza kuongozana kupiga picha mbalimbali na bosi wake. Mambo Rommy?
Poa, vipi?
Mzima.
Ah, bwana niko poa Imelda.
Akijana naona sasa hivi una trend kwenye mitandao, mpiga picha maarufu wa Shilole. Hii imekuwaje?
Oh yeah, yaani unajua na trend kwa sababu nampiga picha Shilole. Ni kama Lukamba anavyo trend kwa sababu nampiga picha Diamond. Basi.
Sasa wewe upiga picha yako tofauti, maana kuna picha zimetoka hapa, mara mmeshikana hivi, mara mnabembea. Hii ikoje?
Bosi wangu. Kwa hiyo tunapofikia hatua kwamba tunatakiwa tufurahie maisha, tunafurahia maisha. Kwa hiyo hakuna dhambi kufurahia maisha mtu na bosi wake. Obvious.
Rommy 3D nakujua ni mpiga picha, unapiga picha watu mbalimbali. Lakini naona kama sasa hivi shughuli zako za kupiga picha zimestop. Maana kila anapokuwepo Shilole wewe uko nyuma, anapoenda uko nyuma.
Oh yeah, mimi napiga picha watu wengi mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi nimeajiriwa na Shilole. Kwa hiyo lazima niheshimu hilo. Ingawa mkataba wangu haunibani kupiga picha na mtu mwingine yoyote, lakini sasa inapofikia kwenye kazi zake lazima niwepo. Yeah, obvious.
Kwa hiyo sasa hivi nakulazimu atakapoweka mguu Shilole na wewe uko nyuma.
Atakapoweka mguu kwenye kazi, kwenye vitu vyake binafsi, mimi nakuwa zangu nipo ofisini kwangu.
Bwana Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Baada ya kutrend kwenye mitandao wewe uko na Shilole hivi na hivi mpaka ikaonekana kwamba wewe sasa ndio mrisi wa Uchebe. Najua kabisa wewe kijana umeoa mwaka tu uliopita. Hii imekuletea nini kwenye ndoa yako? Au vipi kwa ndoa yako inaendelea au haipo? Maana sio rahisi picha kama zile alafu mke akavumilia.
No comment Imelda. Waga sipendi kuzungumzia ndoa na familia yangu, I don't spend.
Kwa upande wa wazazi
Wazazi bahati nzuri wanajua mimi kazi yangu manadili sana na wasanii. Nadhani wewe pia ni mmoja wapo, unajua kama nilishawahi kufanya kazi na anti miaka 5, Aunty Ezekiel. Chini yani ameniajiri miaka 5. Kwa hiyo wanajua kama nafanya kazi na wasanii, kwa chochote kinachotokea wanajua kabisa hizi ni mambo za sanaa, Instagram, mitandao, yani wanajua kabisa kwamba hakuna kitu.
kwenye mitandao, kwenye kijamii, kama nilivyosema toka mwanzo au watu wanavyosema, siku ambayo amepigwa Shilole ni siku ambayo alikuwa kwako. Hebu hili lizungumzia, au ulikuwa naye?
No, mimi wakati Shilole anapigwa sikuwepo, nilikuwa Tanga. Yaani siku ambayo Shilole wanagombana na mume wake, mimi sipo, nilikuwa Tanga kabisa. Kwa hiyo sikuwa naye. Mimi nimekuja, mimi nimeona kwenye mitandao kama ambavyo watu wengine wameona.
Na kwa vile Uchebe ameshaanza labda kusikia kwamba huyu mpiga picha kuna hivi kuna hivi, yeye kama mwanamume au yeye hajawahi kukufuata mkakaa mkazungumza au akakwambia bwana hivi kuhusiana na mke wako?
No. Hajawahi kunifuata, hajawahi. Hajawahi kabisa. Hajawahi kunifuata kuzungumza chochote kwa sababu nahisi hata yeye mwenyewe anajua kama hakuna ukweli.
Na wewe unajiamini nini hasa? Maana yule mke wa mtu nafikiri hajaachwa vile kifasaha au labda hata ameachana, maana kuna kesho kuna kesho kutwa wanaweza wakasameheana wamerudi, lakini nakuona jamaa kama
Naomba nikusahihishe, ameshaachwa, ameshapewa talaka. Kwa hiyo na mpaka hela yenyewe ishaisha. Kwa hiyo kwa mtu mwingine, kwa Shilole sasa hivi yuko free, ana uwezo wa kuwa na mtu mwingine yoyote popote. Mpaka hela imeshaisha.
hata ikitokea kama itatokea hata wewe sawa.
Sasa mimi itatokeaje wakati mimi nafanya kazi chini yake? Siombi Mungu kwa sababu unajua Shilole ni mwanamke mzuri. Kila mtu anatamani kuwa na Shilole. Mwanaume yoyote ambaye amekamilika anatamani kuwa na Shilole. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba ikitokea kwangu nitaikataa. Mimi kwangu litakuwa kama Zari.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia Rommy 3D ameweka wazi, amezungumza. Watu wengi wameweza kuzungumza au wameweza kuongea kuhusiana na picha zake mbalimbali ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini uzuri katoa ufafanuzi. Mimi naomba nikushukuru Rommy.
Nashukuru sana Imelda.
Haya, naomba kushukuru kwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera alikuwa Rommy.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @AppleMacBooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.